Wasifiwe watu wa Mungu, nalisalimu sana taifa la Israeli na wewe ambaye unanitazama wakati huu, maana ninajua kabisa kila mmoja ni taifa la Israeli. Karibuni sana, karibuni sana katika kipindi kingine tena. Mungu wetu ni mwaminifu, ametuwezesha tena. Jina lake libarikiwe sana sana. Ninaamini ndugu mpendwa, uko vizuri kabisa kwa neema ya Bwana. Nikukaribishe tena katika kipindi hichi ili tukajifunze zaidi kile ambacho Mungu amekiachilia tena siku ya leo. Mungu aendelee kutukuzwa ndani yako, na kikubwa zaidi ni kwamba tukajifunze mambo mengi na sisi tuwe ni watu wapana wa ufahamu wa maarifa na ili tuweze kuenenda katika kumpendeza Mungu na kuyatenda mapenzi yake. Hakuna mwanadamu au mtu yoyote awezaye kuyafanya mapenzi ya Mungu akiwa hana maarifa au hana ufahamu. Lazima tuupate kwanza ufahamu wa Mungu pamoja na maarifa yake ili tuwe na uwezo wa kuweza kuyatenda vyema mapenzi ya Mungu. Yawezekana tukayafanya vyema, lakini ikaonekana kana kwamba ibada tunayoifanya haina maana mbele zake. Maana kuna ibada ambayo mtu anaweza akaifanya lakini ikawa ni ibada ya sanamu. Kwa hivyo karibu sana ndugu mpendwa, tukaendelee kupata ufahamu mkubwa zaidi ndani yetu, ili kila tufanyapo ibada ikawe ni ibada ya maana mbele za Bwana. Mungu asije akazihesabu ibada zetu ya kwamba ni ibada za sanamu. Kwa hivyo lazima tuenende vyema na tuwe ni watu ambao wenye ufahamu na maarifa mengi zaidi. Kikubwa ni kuweza kumjua huyu Mungu na kuweza kumtambua kwa upana zaidi. Namna gani tutamfahamu? Twende tuendelee kujifunza na endelea kupata zaidi mafundisho mbalimbali ambayo yanakuwa yakipatikana katika chaneli hii. Ninaamini kabisa wewe ambaye ulishakwisha tayari kuanza kufuatilia, Mungu tayari amekwisha kukufunulia jambo katika jumbe hizo. Mungu akubariki sana na nikukaribishe tena na tena katika kipindi hiki. Naam, naamini kila mmoja yuko sawa kabisa ndani ya ufahamu wake, na wewe ambaye tayari umekwisha kutega sikio lako kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho wakati huu Roho Mtakatifu amekiachilia. Hivyo ungana nami katika roho na kwa imani kuu kabisa iliyothabiti, ili tukajifunze kile ambacho Mungu amekikusudia leo tuweze kukipata. Jina la Bwana libarikiwe, na nazidi kukuombea sana mtu wa Mungu. Ninaamini kuna siku ambayo itafanyika njema juu ya maisha yako, na Mungu atatikisa visiki vyote ambavyo vilikuwa vimeshikilia maisha yako na kuviondolea mbali, na pia kuta ambazo zilikuwa zimesimama ndani yako zitakwenda kuondoka, kwa maana kwake hakuna jambo linaloshindikana. Yeye ni Mungu na muweza wa yote. Hakuna mlima, kilima, hakuna jambo lolote ambalo ni bahari itasimama mbele ya Bwana na ikanyamaza ikashindwa kuondoka. Bwana anaposema inakuwa. Nami ninaamini kabisa kuna one day atasema juu ya maisha yako na itakuwa sawasawa na vile ambavyo unahitaji katika maombi yako. Mungu yupo na endelea kuomba na endelea kufuatilia zaidi mafundisho ndani ya chaneli hii na utapata vingi na vingi zaidi. Kikubwa ni kuweza kuupata uso wa Mungu na kuutambua zaidi kwa ndani, na kikubwa ni kuweza kuufahamu njia za Mungu, kuweza kuzifahamu njia za Mungu, lakini pia kikubwa kingine tuweze kuyajua yaliyo mengi na kuweza kuyatenda mapenzi yake yaliyo sahihi, maana mapenzi ya Mungu ndiyo mapenzi yaliyo sawa, tofauti na mapenzi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuletea ujumbe mzuri sana, lakini kabla ya hapo nitatamani niombe walau kwa ufupi, na baada ya hapo tutaendelea na kile ambacho Mungu amekiachilia kwa namna na kwa njia ya Roho Mtakatifu ili kiweze kukujilia wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tutaomba kwa ufupi na baada ya hapo tutaendelea. Jina la Bwana litabarikiwa pale ambapo tutaelewa kile ambacho amekikusudia Mungu mwenyewe kwa kutuletea kwa Roho wake, na Mungu atainuliwa zaidi kwa pale ambapo wewe utaendelea kuwa mpana zaidi wa kiroho na kuwa na ufahamu mkubwa zaidi. Nitakwenda kuomba kwa ufupi, ungana nami katika maombi haya na baada ya hapo tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, asante, ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa neema yako na kwa nguvu zako. Jina lako liinuliwe Bwana na litukuzwe sana. Ninakushukuru tena Bwana kwa ajili ya wakati huu na siku hii ya leo iliyofanyika njema Bwana kwangu mimi na hata kwa mtu huyu, iliyofanyika njema Bwana kwa familia ya mtu huyu na kwa familia yangu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu Bwana. Asante kwa kuwa umetulinda na kutupigania. Bwana, wewe ni mwaminifu siku zote.
Watulinda Bwana, haukutuacha tuangamie, bali ulikuwa pande wetu Bwana, ukaachilia ulinzi na mamlaka juu ya maisha yetu. Asante kwa kuwa neema yako Bwana ilitufunika. Asante kwa kuwa msalaba wako Bwana ulituridhia kutubeba na kututoa ndani ya mahangaiko na vifungo vilivyokuweko ndani ya nafsi zetu na miili yetu. Wewe ni Mungu Bwana uliyeteswa kwa ajili yetu ili tupate kuokolewa. Tunaliadhimisha jina lako na kukushukuru. Asante Bwana kwa mema yote ambayo umeachilia na unakwenda kuiachilia kwa mtu huyu na hata katika maisha ya kila mmoja anayenisikiliza na kunitazama sahihi. Ninaungana pamoja na mtu huyu e Bwana, tukikushukuru wewe uliye mwaminifu na Alfa Omega. Asante kwa uaminifu wako, kwa kuwa wewe peke yako ni mwaminifu Bwana. Mapenzi yako Bwana yakatimizwe duniani na ufalme wako Bwana ukatawale duniani. Nasi Bwana twasihi neema yako ikatusaidie zaidi na ukatujalie Bwana uweza na mamlaka ili tukaenende sawa sana mapenzi yako. Asante kwa Roho wako. Asante Bwana kwa vile ambavyo umemwachilia akapate kuwa mwalimu, akapate Bwana kutuongoza na kutusaidia, akapate kutufundisha Bwana na kututia katika kweli yote. Tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Hata wakati huu Bwana tunapokwenda kujifunza chakula hiki ambacho umekiketisha mezani pako, e Mungu kawe nasi na uwepo wako Bwana usituache kamwe. Roho wako akatuongoze naye akazungumze ndani yangu e Bwana, na Roho wako akawasaidia watu hawa wanaonitazama na kunisikiliza wakati huu, wakaelewe jambo hili e Bwana ambalo umelikusudia wakati huu, ili nao Bwana wakapate kuwa na ufahamu mzuri na neema e Bwana ikatande juu yao. Vazi lako la utukufu Bwana litajivika kwao endapo Bwana watapokea neno hili na kulielewa vyema. Asante maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja na mwenye imani ndani yake, imani ya wokovu, na aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni wakati mwema kabisa ndugu mpendwa, nikukaribishe kwa neema hii ya Bwana ambayo ni kuu, na kuna jambo ambalo nimelileta tena siku ya leo, ninatamani ulifahamu. Mimi na wewe tulifahamu, kwa sababu mambo ya Mungu hakuna mtu anayeyajua isipokuwa tunajulishwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu, naye atafanyika kuwa kiongozi wenu, akiwaongoza, akiwafundisha, akiwatieni ninyi kwenye kweli yote na kuwapasha habari ya mambo yote yajayo. Ninaamini kabisa kwamba hatuwezi pasipo Roho wa Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu atusaidie mimi na wewe ili tuweze kupokea chakula hiki kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kukielewa vizuri zaidi, kwa sababu chakula kitamu ni kile ambacho kimeendana na vile ambavyo kiu yako na njaa yako ilivyo. Ninaamini kabisa ya kwamba chakula hiki pia kitaendana na kiu ulio nayo na moyo wako pia, na baada ya hapo kitaleta matunda na faida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri kabisa. Naam, ujumbe wetu unasema ya kwamba ifahamu ibada yenye utaratibu. Ifahamu ibada yenye utaratibu na mwongozo wa Mungu juu ya maisha yako. Ifahamu ibada yenye utaratibu na mwongozo wa Mungu juu ya maisha yako. Huo ndio ujumbe wa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Ifahamu ibada yenye utaratibu na mwongozo wa Mungu juu ya maisha yako. Kuna namna tunafanya ibada mbalimbali kwa namna ya kufanya ibada mbele za Bwana, lakini yawezekana ibada hizo tunazozifanya yawezekana hazina utaratibu au hazina maana mbele za Bwana, kwa sababu Biblia pia inasema kwamba kuna ibada ambazo zinakuwa zikifanyika, lakini Bwana anasema mwafanya ibada za sanamu. Kuna wakati tunafanya ibada pasipo na utaratibu wake, mwongozo wake, pasipo na kufuata kanuni zake, pasipo na kumsikiliza kwanza Mungu anatutaka tufanye nini katika ibada hiyo, katika makusanyiko hayo, katika kutaniko hilo. Wakati mwingine tunafanya ibada au wewe unafanya ibada nyumbani kwako, katika chumba chako cha maombi hapo nyumbani kwako, lakini Mungu anasema ni ibada isiyo na maana. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavikosa, na tujapofanya ibada, ibada hizo zinakuwa hazina maana mbele za Bwana, na Mungu anazita ni ibada za sanamu. Kwa maana nyingine ni ibada ambazo hazina utaratibu. Mungu anasema ibada zisizo na maana yoyote. Maanake ni kwamba hatuwezi tukasikilizwa na Mungu wala Mungu akatujibu juu ya yale ambayo tunayahitaji na kuyaelekeza kwake, kwa sababu anatutazama kwa namna ya sisi kufanya ibada za sanamu. Kwa hiyo natamani leo uweze kuelewa ama kuifahamu ibada yenye utaratibu na mwongozo wa Mungu juu ya maisha yako. Namna gani unaweza ukafanya ibada hata ukiwa peke yako. Ibada yawezekana ibada ya maombi, ibada ya kumeditate kwa maana ya kutafakari, ibada pia ya Kusoma Biblia hiyo pia ni ibada. Kuna ibada mbalimbali, ibada za kuweza kutafakari kuwa Bwana, hiyo ni ibada. Je, inawezaje kuwa na ni ibada ya maana au yenye utaratibu na mwongozo wa Mungu, hasa kwa habari ya mwenendo wako? Kwa sababu juu ya maisha ya mtu, ili ibada yake iwe na maana, lazima kwanza, jambo la kwanza, iwe na utaratibu wa Mungu ama mwongozo wa kimungu. Hiyo ndio itakuwa ni ibada yenye maana. Yawezekana kuna watu ambao huomba, lakini Mungu unasema kwamba watu hawa wanaomba waomba vibaya kwa tamaa zao, na ndio maana wanaomba hawapati, kwa sababu wanafanya ibada kwa kusukumwa na mahitaji yao pasipo kuzingatia utaratibu wa Mungu. Wanafanya ibada kwa tamaa zao, anahitaji hiki pasipo kufuata kanuni za Mungu, ili uweze kuifanya ibada ya maombi hayo au mahitaji hayo yenye maana. Mungu anasema nini juu ya utaratibu mzima kwa hicho ambacho nataka kufanya? Maana yake ni kwamba kuna ibada yenye maana mbele za Bwana, kwa sababu ibada hiyo inakuwa ina utaratibu mzima wa kimungu. Mungu mwenyewe anakuwa anatoa mwongozo, anatoa taratibu kwenye ibada hiyo. Watu wengi katika ulimwengu wa sasa na katika karne hii wamekuwa wakifanya ibada, lakini ibada zao zinakuwa si za utaratibu na ambazo hazina mwongozo wa kimungu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, leo nimekuletea ujumbe huu ili upate kutambua kabisa ya kwamba ibada yenye utaratibu ni ibada ambayo inajumuishwa na vitu gani. Ni vitu gani ambavyo ukiwa navyo vinajumlisha kuleta ibada yenye maana, ibada yenye utaratibu. Kwa hiyo hili ni lazima uweze kulitambua na uweze kulifahamu. Ni jambo kuu sana. Twende taratibu kabisa, nawe utapata kuelewa ibada yenye maana au yenye utaratibu na mwongozo wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna wakati watu wanafanya ibada, lakini ibada hizo zinakuwa ni ibada ambazo hazina maana au utaratibu mzuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa ndugu mpendwa, umeanza sasa kunielewa na kupata jambo zuri. Kuna namna ambavyo kuna ibada yenye utaratibu mzuri, kuna ibada yenye mfumo mzuri. Kwa kuna ibada ambayo inapaswa kufanywa na wewe ili iwe ibada yenye utaratibu na mwongozo mzuri wa kimungu. Hiyo ibada ifanywe kwa utaratibu gani? Hiyo ibada itengenezwe kwa mwenendo gani? Kwa utaratibu gani? Kuna jinsi ambavyo unapaswa kuelewa, mtu wa Mungu, ibada yenye maana inajumuishwa na vitu gani ili iwe ibada yenye maana? Vitu gani vinatakiwa kwako ili kila unapofanya ibada, ibada hiyo iwe ni ibada yenye utaratibu na mwongozo wa Mungu au wa kimungu juu ya mwenendo huo au katika hali ya ibada hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni lazima na ni muhimu sana uweze kulijua. Lakini tukisoma pia kabla ya hapo tusome kitabu kile cha Yakobo. Kitabu kile cha Yakobo ile sura ya 4 na mstari wa 3. Tutaona Biblia inazungumza wazi pale. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 3. Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hii ni ibada ambayo haina utaratibu. Watu wanapoomba, maana yake ni kwamba ile hali ama kile kitendo, ile situation inaitwa ni ibada inafanyika. Lakini Biblia inasema ya kwamba hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa, kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hii ni ibada ambayo haina utaratibu. Ni ibada isiyo na utaratibu mbele za Mungu. Je, tunawezaje kufanya ibada yenye utaratibu au ibada zenye utaratibu na zenye mwongozo wa Mungu? Kuna wakati watu wanaomba hawapati kwa sababu Mungu anasema mwaomba vibaya kwa tamaa zenu. Kumbe kuna namna ambavyo tunaomba kwa tamaa zetu, hatuombi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hatuneni kwa kutafuta mwongozo au kwa kupata mwongozo kwa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Maana yake ni kwamba hiyo ni ibada ambayo Mungu anasema hivi, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo tunaomba, ndugu mpendo, unisikilize kwa makini. Kuna namna ambavyo tunaomba kwa tamaa zetu. Tunavitafuta vitu au vitu vifanyike kwa tamaa zetu. Mungu bado anasema ya kwamba mwaomba hampati kwa sababu ni tamaa zenu, wala si mwongozo wangu, wala si utaratibu wangu. Sikuwafunulia mnene hivyo, sikuwafunulia muweze kuomba hivyo, lakini ninyi mwaomba hivyo. Maana yake ni kwamba kama huo utaratibu hautokani na mimi, maana yake ni kwamba huo ni utaratibu ambao Tutasema ya kwamba mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa hiyo lazima ulitambue hili ya kwamba hii ni ibada ambayo ni ibada inatakiwa kuwa na utaratibu na mwongozo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima uweze kulitambua hilo. Lazima uweze kulielewa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vikiunganika vinaleta umuhimu wa ibada ya kweli au ibada yenye maana ndani ya mwanadamu. Tukisoma pia kile kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza na ile sura ya 4. Kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa pili mpaka wa tatu, mstari wa pili hadi mstari ule wa tatu. Biblia inasema ya kwamba tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Mstari ule wa tatu anasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Anaendelea kusema kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Na ibada ya sanamu isiyo halali. Ibada ya sanamu maana yake haimaanishi tu wewe kwenda kuabudu sanamu. Haimaanishi tu wewe kwenda kuabudu sanamu. No, yawezekana ikawa ni ibada ya sanamu kulingamana na vile ambavyo unafanya ibada pasipo utaratibu wa Mungu. Unafanya ibada pasipo mwongozo wa Mungu. Hiyo ndiyo inaitwa ibada isiyo na maana au ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unawezaje kuwa na ibada yenye maana mbele za Bwana? Ibada ambayo ina utaratibu mzuri mbele za Bwana. Ibada ambayo ina utaratibu mzuri kabisa mbele za Bwana. Kwa hiyo lazima uweze kutambua ya kwamba kuna namna ambavyo unapaswa kuwa na ibada au kufanya ibada yenye maana mbele za Bwana. Tumeona Biblia inasema ya kwamba tusenende katika namna ya tamaa za kawaida, tusifanane na ulimwengu kabisa, kwa sababu namna hiyo inasema ni ibada ya sanamu isiyo halali. Yawezekana tunafanya ibada lakini ni ibada ambazo zinaitwa na Mungu ya kwamba ni ibada za sanamu zisizo halali. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada za sanamu zisizo halali. Kuna wakati tunafanya ibada ambazo hazina maana. Ndio maana kwa wale wenye kuhitaji uponyaji hawaponywi, kwa wale wanaohitaji mafanikio hawayaoni, kwa wale wanaohitaji kustawi kwa huduma zao hawaoni. Kuna wale ambao wanahitaji mambo mbalimbali yaweze kuvuka ama kustawi, hayastawi kwa sababu tunafanya ibada katika kuyahitaji kwa namna ya ibada isiyo na maana au isiyo halali mbele za Bwana. Tuangalie pia kile kitabu cha Marko ile sura ya 5. Kitabu cha Marko sura ya 5. Na baada ya hapo nitakwenda kukuonyesha kwa habari ya zile taratibu ambazo zikiunganika zinatengeneza ibada yenye maana. Zinatengeneza ibada ambayo ni ibada yenye maana. Kitabu kile cha Marko ile sura ya 5, sura ya 5 na mstari wa 25 hadi mstari wa 34. Biblia inasema kwamba na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alifanya ibada nyingi sana ambazo si halali. Biblia inasema kwa mikono ya matabibu wengi, huo mstari wa 26, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Maana yake aligharamika sana kutoa vitu vingi kwa kwenda kupeleka sehemu mbalimbali ili aweze kuponywa, na tatizo lake ilikuwa ni kutokwa na damu muda wa miaka 12. Haijulikani alikuwa akitokwa na damu sehemu gani ya mwili, lakini Biblia inasema alikuwa akitokwa na damu muda wa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana yake ni kwamba kuna namna ya ibada ambazo ziliendelea kwa mtu huyu, na ndio maana hakuweza kupata faida yoyote, hakuweza kupona wala kuweza kupata faida yoyote. Lakini tazama jinsi ambavyo Biblia inazungumza kwa habari ya huo mstari wa 26. Biblia inasema ya kwamba na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo. Maana yake ni kwamba alifanya ibada ambazo yeye alihisi labda zinaweza zikamsaidia kuweza kupata uponyaji, lakini Biblia inasema kusimfae hata kidogo. Kuna wakati tunahitaji kuponywa na kuweza kuvuka, inashindikana kwa sababu tunatenda ibada au tunafanya ibada ambazo hazina utaratibu mzuri mbele za Bwana.
Mstari ule wa 27, Biblia inasema ya kwamba aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Ule mstari wa 29, Biblia inasema mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule, maana yake amepona ugonjwa ule au tatizo lile. Mstari wa 30, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Kwa sababu kuna mtu ambaye kwa wakati huo aliitenda ibada yenye imani, kwa sababu aliamini, alikwenda kwa imani, akasema nitakapokwenda kuyagusa mavazi ya Yesu Kristo nitapona, kwa imani yake. Kumbe kuna namna ambavyo ibada yenye imani inahitaji vitu fulani ambavyo vitaunganikana na kuweza kuleta ibada yenye maana. Maanake ni imani. Ule mstari wa 31, wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga nawe wasema ni nani aliyenigusa? Maanake ni kwamba wakamwambia, ikiwa hawa watu wote wanaokusongasonga hapa au hawa watu wote ambao wamekuzunguka hapa, maana yake sisi hatuwezi tukajua ni nani aliyekugusa. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo, amuone yule aliyelitenda neno hilo. Mstari ule wa 33, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Tazama kitu kinachotokea hapo. Biblia inasema akaja akamwangukia akamweleza kweli yote. Maanake ni kwamba kumbe ibada pia yenye maana inahitaji kweli ya mtu ndani yake, inahitaji kweli iwepo ndani yako. Tunaona akamweleza kweli yote, si kwamba amefanya tena kama alivyogharimika vitu vingi na kusimfai kitu, bali kuna namna ambavyo ili ibada uitendayo iwe njema, lazima kuwe na kweli na imani ndani yako. Mstari wa 34 Biblia inasema akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Maanake ni kwamba ibada yenye utaratibu au yenye maana mbele za Bwana, tunapaswa kuwa na imani. Tunapaswa kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa na imani mpendwa, ili iweze kupatikana faida katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja ni kupeleka katika hatua au vitu ambavyo vinajumuisha kuleta ibada yenye maana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kukupa moja kwa moja hatua ambazo zitakutengenezea wewe mazingira ya kuwa na ibada yenye maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naam, hatua muhimu zenye kuitengeneza ibada yenye utaratibu na mwongozo wa kimungu au zenye kuitengeneza ibada yenye maana mbele za Bwana na zenye kukufanikisha katika kuwa na ibada nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi ni kwamba zifuatazo ni hatua zenye kuitengeneza ibada yenye utaratibu mzuri na mwongozo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Zifuatazo ni hatua zenye kuitengeneza ibada yenye utaratibu mzuri na mwongozo wa kimungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kukupa hatua ambazo kwa ujumla wake zinatengeneza ibada yenye maana au ibada yenye utaratibu. Zitatengeneza ibada yenye maana mbele za Bwana. Utakapofanya ibada ukiwa na hatua hizi, basi ibada yako itakuwa ni ibada nzuri sana. Itakuwa ni ibada yenye maana mbele za Bwana. Itakuwa ni ibada ambayo ni kamilifu na nzuri kabisa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni ibada nzuri sana. Itakuwa ni ibada ambayo i hai. Itakuwa ni ibada ambayo ni ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Zifuatazo ni hatua zenye kuitengeneza ibada yenye utaratibu na mwongozo wa Mungu. Ule utaratibu mzuri unatengenezwa na hizi hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zifuatazo ni hatua zenye kuitengeneza ibada yenye utaratibu mzuri na mwongozo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naam, tusonge mbele. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza ambacho kina ukiwa nacho, ujapofanya ibada ukiwa nacho, itaonekana ni ibada yenye utaratibu na ni ibada nzuri sana ambayo Mungu anaitaka. Kitu cha kwanza Ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni imani kuu. Imani kuu. Bwana Yesu asifiwe. Imani inatengeneza ibada. Imani inakaa ndani ya mtu na kuweza kuleta mjumuiko wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu. Haleluya. Kwa hiyo ibada inatengenezwa au ibada yenye maana inatengenezwa na imani kuu. Hivi ni vitu au ni hatua ambazo ukiwa nazo zinaunganika kukutengenezea wewe ibada. Maanake ni kwamba unapofanya ibada ukiwa na vitu hivi, pindi ufanyapo ibada ukiwa na hatua hizi, itaonekana ni ibada yenye maana mbele za Bwana. Ni ibada yenye utaratibu mzuri, kwa sababu Mungu anataka ibada hiyo iwe na vitu hivi au iende kwa vitu hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni imani kuu ndani yako. Ni imani kuu ndani yako. Haleluya. Kumbuka kwamba sio kila jambo ili liwezekane linahitaji tu maombi peke yake. Isipokuwa kuna wakati Mungu anasema ukiamini tu inawezekana, wala haihitaji maombi na mfungo wa siku 7 au na kadhalika. Kuna wakati Mungu anasema amini tu. Kuna wakati anakuambia funga na kuomba. Kuna wakati anakuambia bisha nao utafunguliwa, tafuta utaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6. Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa 6. Biblia inasema wazi kabisa kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu, mtu amwendeaye Mungu, aha, anasema lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Hii ina maana ya kwamba tukikosa imani ndani yetu, maana yake ni kwamba ni jambo ambalo ni gumu sana kuweza kumpendeza Mungu. Hata tukifanya ibada inakuwa ni ibada ambayo haina maana. Itakuwa ni ibada ambayo haina maana. Tukikosa imani hatuwezi kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hivyo ibada yenye maana inahitaji imani kuu ndani yako. Bwana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana yake imani ya kumwamini yeye ya kwamba yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ukiamini hivyo, fanya ibada. Fanya ibada. Ibada hiyo itakuwa ina maana mbele za Bwana, kwa sababu unaamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa wahitaji wake, ya kwamba huponya, yeye ndo Mungu mkuu kuliko miungu yote. Basi hiyo ataitakabali na kuifanya kuwa ni ibada yenye maana na ni ibada ambayo ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hufanya ibada wakiwa hawana imani. Haleluya. Wakiwa hawana imani. Maana yake ni kwamba kuna namna ya ibada unafanya ibada ya maombi. Pengine wewe una uhitaji fulani. Tusome kitabu hiki, kitakupa majibu mazuri. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 9. Mathayo ile sura ya 9 na mstari wa 27 hadi mstari ule wa 31. Biblia inasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi, uturehemu mwana wa Daudi. Aha, mstari wa 28. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana, naam Bwana. Tutazame mstari wa 29. Biblia inasema ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate, manake macho yenu yafunguke. Aha, mstari wa 31, macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Aha, mstari wa 31, Biblia inasema lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawa vipofu wakafanikiwa? Walifanikiwa kwa sababu walimhitaji Yesu. Manake hicho ilikuwa ni kitendo cha ibada kwao. Walikuwa na mhitaji Yesu aweze kuwaponya macho yao au kuwafungua macho yao. Lakini Yesu akawauliza jambo moja. Aha, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakasema naam.
Maanake ni kwamba ili waweze kufunguliwa na ibada yao ya maombi ya kumwomba Yesu awafungue iwe njema, iwe na maana na Yesu awaridhie. Aha, walipaswa kuwa na imani. Na ndio maana ukisoma huo mstari wa 29 na mstari huo wa 30, Biblia inasema ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Maanake ni kwamba kumbe imani yako inatumiwa na Yesu kuweza kuachilia uponyaji ndani yako. Na kwa hili imekuwa hivyo kwa sababu imani yako ni moja ya kuifanya ibada yako au maombi yako uliyoyaelekeza kwa Yesu yaweze kukuletea majibu au uweze kupata majibu. Na ili Mungu akupe majibu, haleluya. Na ili Mungu akupe majibu, akupe majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akupe majibu lazima na wewe uwe na imani, kwa sababu imani inakutengenezea wewe kuwa na ibada uifanyayo ionekane ni nzuri mbele za Bwana. Vipofu hawa wakamkimbilia Bwana, wakamfuata mpaka mahala pa nyumbani kwake, maanake Yesu alipokuwa akiishi. Lakini kumfuata kule sio tatizo. Yesu anawauliza jambo moja, mnaamini ya kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia naam Bwana, maanake ni ndiyo Bwana. Sasa hicho ni kwamba aliwauliza mnaamini, maanake ni kwamba hii ni ibada mnayoifanya kuniomba mimi. Je, mnayo imani ambayo itawafanya ibada yenu iwe nzuri? Wakasema naam Bwana. Maanake Yesu sasa akaitumia tena imani yao, akasema kwa kadri ya imani yenu mpate. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo ibada yenye maana, na hivi ndio vitu ambavyo vina connect au kuifanya ibada yenye maana ipate kuonekana. Tutazame tena Mathayo ile sura ya 15 na mstari wa 21 hadi wa 28. Tutaona hapo kwa habari ya mwanamama mmoja aliyekuwa na mtoto wake ni mgonjwa. Mathayo 15, ile sura ya 15 mstari wa 21 hadi 28. Biblia takatifu inasema kwamba Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Biblia inasema natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea. Mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana mwana wa Daudi. Anasema ya kwamba binti yangu amepagawa sana na pepo. Binti yangu amepagawa sana na pepo. Akasema wala yeye hakumjibu neno. Manake Yesu hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Wakamwendea Yesu kumwomba na kumwambia, hebu achana na huyu mwanamke atupigia kelele nyuma yetu, aende zake. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Jibu la kwanza la Yesu ndo linatoka mstari wa 24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tazama ule mstari wa 25. Naye akaja akamsujudia, yule mwanamke akamsujudia Yesu akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema, maanake huyu ni Yesu, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, na kuwatupia mbwa. Tazama ule mstari wa 27, akasema ndiyo Bwana. Maanake yule mwanamke, haya yalikuwa ni majibizano, lakini Yesu alichokuwa anakitafuta, je, mtu huyu anayo imani? Imani ambayo itampelekea yeye kuomba kwake kuwe ni ibada yenye utaratibu, ibada yenye maana mbele zangu, ili niweze kumbariki au kumponyea mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inaendelea kusema mstari wa 27, huyo mwanamke anasema, akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao, pa bwana zao. Hebu tazama mstari wa 28, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa, pamoja na yote hayo ya kwamba si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, lakini mwanamke akasema is okay, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akaona ya kwamba aise, kumbe ibada yenye maana hata kama ikiingiliwa na vipingamizi lazima tu mtu aweze kupokea, kwa sababu hapa Yesu alikuwa anatufundisha jambo. Mwanamke huyu alikuwa akifanya ibada ya kumwomba Yesu ya kwamba aweze kumsaidia kwa kumponya mtoto wake, lakini ibada hii ikawa na vipingamizi. Na hivi vipingamizi maana yake ni kwamba kuna wakati tunafanya ibada lakini kuna vipingamizi. Kuna watu wanakukatisha tamaa, kuna watu wanakurudisha nyuma, kuna watu wanakuambia ibada yako haieleweki, kuna watu wanakuambia hutafanikiwa, kuna watu wanakuita mbwa wewe, kuna watu wanakuita kila saa kanisani, kila saa Kanisani mbona hatuoni mafanikio? Kuna watu wanakurudisha nyuma. Ni sawa na vile ambavyo Yesu alitaka kutufundisha jambo kupitia mwanamke huyu Mkananayo, ya kwamba pamoja na kumwambia na kumtolea mfano sawa na mfano wa mbwa, lakini mwanamke akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Maana yake ni kwamba hii inatufundisha kuna wakati ambao tunafanya ibada alafu kuna vipingamizi ndani yake. Kuna vipingamizi ndani yake. Kwa hiyo Yesu alitengeneza hii ili kutufundisha sisi kizazi cha leo na kutuonyesha ya kwamba kuna wakati tunafanya ibada zenye utaratibu na zenye maana, lakini vipingamizi vinaingia. Je, kwa imani tulizonazo tutagairi kufanya ibada hizo au tutaendelea? Mwanamke huyu aliendelea kufanya ibada hiyo ya kumwomba Yesu, na hatimaye Yesu akamwambia, mama, imani yako, anamwambia ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Akapona binti yake tangu saa ile. Hii ni imani ya ajabu sana, ni imani ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni imani ya ajabu sana sana. Hebu tuende tuangalie andiko jingine tena. Tuangalie andiko jingine tena na baada ya hapo tutaenda pointi nyingine. Luka ile sura ya 7. Luka sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, maana yake alikuwa katika hali ya umaututi. Anasema naye ni mtu aliyempenda sana, maana yake ni mtu yule mgonjwa ni mtu ambaye alikuwa akipendwa sana na alifanya mambo mazuri. Anasema aliposikia habari za Yesu alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Aje amponye mtumwa wake. Manake yule boss akatuma wazee wa Kiyahudi, ndeni bwana mkamsihi bwana mkubwa aje anisaidie kumponya mtumwa wangu huyu. Mstari wa 4, nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili. Maana yake yule mgonjwa amestahili kuweza kuponywa, muhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Maana yake ni kwamba aliwajengea watu hao sinagogi, mahala pa kuabudia. Anasema basi Yesu akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumbani. Anasema alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, chini ya dari yangu. Anasema kwamba kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Maanake ni kwamba imani ilikuwa ni kubwa sana kwake. Hebu tuangalie mstari ule wa 8, anasema kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Mstari ule wa 9 anasema Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii, imani kubwa namna hii. Anasema na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kile kitendo chote ambacho kimefanyika ilikuwa ni ibada yenye maana mbele za Bwana. Ilikuwa ni ibada yenye maana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo hiyo ni ibada yenye maana. Hivi ndio vitu ambavyo vinaitengeneza ibada iwe ni ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vinavyoitengeneza ibada ili iwe ni ibada ambayo ni ibada yenye maana. Kwa hiyo lazima ulielewe hilo. Lakini jambo la pili ni usikivu na utii. Bwana Yesu asifiwe. Ni usikivu na utii. Ni usikivu na utii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni usikivu na utii, jambo la pili. Na vile vile sio kila jambo linahitaji kupiga kelele au wewe kulipigia kelele au kupaza sauti yako na kulalamika na kulalamika sana, isipokuwa ili uweze kupokea na kufanikiwa. Mungu anasema jambo moja tu, kwamba ukiwa msikivu na ukatii utakula mema ya nchi na kufanikiwa. Utakula mema ya nchi na kufanikiwa. Kuna wakati Mungu anakuambia tii ule mema ya nchi, sio omba, tii ili ule mema ya nchi. Maana yake ni kwamba Ibada, ili ibada iwe na utaratibu, lazima uwe na vitu ambavyo, uwe na vigezo ambavyo ukiwa navyo vitakutengenezea wewe kuwa na ibada yenye maana mbele za Bwana, ibada yenye utaratibu na mwongozo wa kimungu. Kwa sababu kuna wakati Mungu anakuambia tii, kuna wakati Mungu anakuambia omba, kuna wakati Mungu anakuambia amini tu. Kwa hivyo hayo lazima uyatambue. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati na ile sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 15, kuna jambo zuri sana pale. Biblia inasema kwamba, nitaenda haraka tu. Biblia inasema kwamba basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Mstari ule wa 12, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako. Mstari ule wa 13, Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Anasema na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Mstari ule wa 15 Biblia inasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba usikivu na utii unaleta jambo zuri sana kuweza kutengeneza ibada yenye maana. Hivi vitu vinaunganika na kuleta ibada yenye utaratibu mzuri. Vikiwa ndani yako, ukifanya ibada, maana yake utaonekana unafanya ibada yenye utaratibu mzuri, ibada yenye maana mbele za Bwana. Ukivikosa hivi, maana yake Mungu atakuona unapayuka tu. Mungu atakuona unahangaika, unapayuka payuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuendelee kusoma maandiko. Tukisoma Kumbukumbu la Torati tena sura ya 28 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 13. Biblia pia inazungumza wazi pale ya kwamba usikivu na utii ni kitu kizuri sana. Kinakutengenezea wewe kuwa na ibada njema. Waweza fanya ibada lakini kama hauna utii mbele za Bwana, hauna usikivu kwa maana ya kutega sikio ili uweze kusikiliza kile ambacho unatakiwa kukitii, maana yake ni kwamba wewe unakuwa ni mtu ambao unafanya ibada isiyo na maana. Maana ukikosa utii na usikivu ndani yako, ibada ambayo unaitenda na kuifanya haina maana mbele za Bwana, isipokuwa Mungu atasema unafanya ibada ya sanamu, unafanya ibada isiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ulielewe hilo ndugu mpendwa. Biblia inazungumza wazi katika Torati 28 na mstari wa kwanza mpaka wa 13. Inasema kwamba mstari wa kwanza Biblia inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Ule mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ule mstari wa tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Mstari wa nne, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Ule mstari wa tano, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mstari wa sita, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Na ule mstari wa saba, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Mstari ule wa nane, Biblia inasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Anasema naye atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Mstari wa tisa, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu, uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Maana yake ni kwamba utakapokuwa na usikivu, anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufuata maagizo yake, kuyatii maagizo yake, maana yake ni kwamba hata ukifanya ibada ukiwa na hiki kitu, Mungu atakutakabali kwa sababu ataona unafanya ibada yenye maana, unafanya ibada ambayo ina utaratibu. Kwanza ina kitu ambacho Mungu anataka uwe nacho, uwe na utii, uwe na usikivu, uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Utakapofanya au utakapokuwa na hivi vitu, maana yake ukifanya ibada, Mungu anaona ibada yako ina maana kubwa sana. Ibada yako ina utaratibu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kusoma huo mstari wa 10. Biblia inasema, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa nyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Mstari wa 12, atakufunulia anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Maanake kuna namna Mungu ambavyo atakuinua zaidi na kuweza kuipokea ibada yako kwa namna ya kukamilishia mahitaji yako, sababu ibada yako itakuwa ni njema sana machoni pake. Mstari wa mwisho na wa 13 huo, kulingamana na jinsi ambavyo nimekupa andiko hilo, unasema kwamba Bwana atakufanya kuwa kichwa, atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Anasema utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu ambavyo vinaleta ujumuisho wa kukamilisha ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Vinaleta ujumuisho wa kukamilisha ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya, tumalizie andiko hilo la mwisho, yako mengi sana. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 na mstari wa 20. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni mambo, ndugu mpendwa, ambayo yakiwa ndani yako yanaikamilisha ibada yenye maana. Kwa wakati wako utasoma andiko la Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Hebu twende tena hatua ya tatu. Yaani jambo la tatu ambalo likiwepo ndani yako ujapofanya ibada, ibada yako itaonekana ni ibada yenye maana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hiyo itaonekana ni ibada yenye maana kwake. Jambo la tatu. Jambo la tatu ni kuepukana na uovu. Ni kuepukana na uovu. Unajua, sikiliza mpendwa, kuna wakati tunafanya ibada lakini sisi ni waovu. Kuna wakati unafanya ibada lakini wewe ni mwovu. Je, ibada hiyo Mungu anaitafsiri vipi? Ibada hiyo Mungu anaionaje? Ibada hiyo Mungu anaichukuliaje? Anaiitaje? Yaani anaipa jina gani? Maana yake atasema ni ibada chafu, ni ibada ya sanamu, ni ibada ya hovyo, ni ibada ya bure kabisa ambayo haina maana mbele za Bwana. Kwa hivyo sikiliza mpendo, nikwambie siku ya leo, epukana na uovu ili kila ufanyapo ibada, ibada yako iweze kutakabaliwa na Mungu, ibada yako iweze kupokelewa na Bwana, iweze kuwa njema machoni pake. Kwa sababu ukiwa ni mtenda dhambi na unafanya ibada, ibada yako ni chafu, ibada yako ni unajisi, ibada yako haina maana mbele za Bwana. Kwa lazima ulitambue hilo ya kwamba ibada ambayo inafanywa na mwenye dhambi ni ibada chafu na mbaya sana, ambayo haitakiwi na Mungu haisikii, kwa sababu Biblia inazungumza wazi kabisa, inazungumza wazi kabisa ya kwamba twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Kumbe Mungu hawasikii wenye dhambi. Vipi unafanya ibada na unasema Mungu amenisikia? Mungu hawezi kusikia, na wala ibada hiyo haiwezi ikawa ni ibada njema na yenye maana mbele za Bwana, au ikawa ni ibada ambayo ina utaratibu mzuri, kwa sababu Mungu anakuambia acha dhambi, na anasema taifa lijapogeuka na kuomba na kunyenyekeza mbele zangu, wakageuka wakaacha mambo yao mabaya, nitaliponya taifa lao, nitaiponya nchi yao na kuachilia baraka kwao. Acha uovu, epukana na uovu. Maanake ni kwamba hiyo ni moja ya kukufanya wewe ufanyapo ibada, ibada yako ionekane ni ibada mbaya na isiyo na maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unapaswa kuifanya ibada yenye maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba kuna mambo ambayo ili yaweze kufanikiwa kwako ni lazima kwanza ujitenge na uovu, ndugu mpendwa. Lazima ujitenge na uovu.
Pamoja na machukizo ya kila namna ambayo hayampendezi Mungu. Na hapo ndipo automatically kabisa Mungu atapokea, Mungu ataisikiliza ibada yako. Ibada utakayoifanya itakuwa ni njema sana mbele za Bwana. Kuna wakati Mungu anapokutazama katika ibada unayoifanya, yawezekana ibada ya maombi, ibada ya kutafakari, ibada ya sifa, ibada ya kuabudu. Unafanya ibada hizo, lakini katika ibada hizo Mungu anasema wewe unafanya ibada ya sanamu, ibada chafu, kwa sababu unayefanya ibada ni mwovu. Naongea na mtu, unayefanya ibada ni mwovu. Maana yake ni kwamba kuna wakati ambao Mungu akiitazama ile ibada anasema mtu huyu amejichosha, ni heri angekaa au angekumbuka kuweza kurudi nyuma na akafanya ibada ya toba. Hiyo ibada ingesikilizwa kwa sababu Mungu husikia moyo uliojiachilia kwake na uliopondeka na kuweza kujutia yale mabaya, na Mungu ana urehemu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinyume na hapo unafanya ibada ya sanamu, ndugu mpendo. Hilo nakwambia kabisa lieleweke, yani hilo ukae ukijua hivyo. Wewe ni kazinzi, wewe unafanya uovu, wewe ni kaongo, alafu eti uko kanisani, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Acha ujinga, hautafanikiwa wala hakuna Mungu anakusikia. Geuka utubu kwanza. Utakapotubu manake ndivyo Mungu atakaposikia sala yako, ndiko Mungu atakaposikia ibada yako. Manake kile unachokifanya unafanya ibada mbele zake. Je, vipi Mungu anakusikia au hakusikii? Haujajitenga na machukizo na kila namna ya uovu, alafu unasema unafanya ibada. Ibada gani hiyo? Hiyo ni ibada gani? Nasema na wewe, hiyo ni ibada gani? Hiyo sio ibada. Lazima utambue kuna wakati ambao unatakiwa kujitenga na dhambi. Automatically unapoingia kwa Bwana unasikia tu uwepo wake unateremka kabla ya chochote, kwa sababu tayari nguvu ya Mungu inakuwa karibu na wewe, wingu la Mungu linakuwa karibu na wewe, malaika wa Bwana anakuwa karibu na wewe, na Roho Mtakatifu aliye mwaminifu anakuwa amejaa ndani yako. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Achana na maibada umetoka kuzini, hata zipo wenyewe hujafunga, ako kakitenge kenyewe ndo kameishaisha, alafu bado hapo eti uko rakakakakaka, acha umbea. Hiyo sio ibada, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio ibada. Hiyo ni ibada mbaya na chafu. Ninaomba nieleweke. Hiyo ni ibada chafu, acha. Hauwezi ukapokelewa na Bwana, wala Bwana hawezi akaisikia sala yako. Tusitiane moyo kwenye hakuna, yani ifike wakati tuelewane tu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa mbali na uovu. Ndio watu hawa hawa ambao mnafika tunawaombea, alafu mkirudi mnazini. Mnaanza kusema watumishi wanatuombea, watumishi nao wa siku hizi wamekuwa na dengua, kama wanadengua asilete njugu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu vinataka akili zetu wenyewe binafsi zijiongeze kukataa mabaya, ili tunapowaambia watumishi mtuombee, basi iwe virahisi, kwa sababu kazi yao ni kukuconnect wewe na Mungu. Wao hawana mafanikio yako, hawajashikilia uhai wako, isipokuwa wanakuconnect na mwenye uhai, wanakuconnect na mwenye mafanikio. Sasa wanakuconnect vipi? Na wao wanaofahamu mkubwa, wakishaona wewe ni mchafu hawawezi kukuconnect na Mungu, wanakuambia tu nenda katubu. Haleluya. Nenda katubu. Mimi siwezi kuliconnect li mtu lichafu kwa Mungu, sahau. Hiyo kazi sifanyi. Nikishauona uovu wako nitakwambia nenda katubu kwanza. Hebu muulize Hezekia nini kilitokea. Yawezekana alikuwa anaomba sana kwa sababu alikuwa ni mfalme. Jinsi gani anaweza kuwamanage watu hao katika namna iliyo bora, lakini badala yake Mungu akimtazama maombi yake anaiona mauti. Anaiona mauti. Akamwambia Isaya, nenda akamwambia Hezekia asipotengeneza mambo ya nyumba yake atakufa. Maana yake ni kwamba kulikuwa na mambo mabaya na mambo ambayo pengine hayakumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ni Hezekia, sembuse wewe. Wewe sembuse wewe. Huyo alikuwa ni Hezekia mfalme, wewe ni nani? Tubu. Haleluya. Lazima utubu. Ifike wakati uelewe ya kwamba unatakiwa kugeuka ili Mungu atakabali akusikie, aione sala yako ni ya muhimu sana. Anasema mjapofanya sala nitazisikia kutoka juu mbinguni, nami nitanyeshea mvua nchi hiyo. Lakini watu hao, je, sala yao ikoje? Ina maana sala yao ina utaratibu wa kimungu au ina taratibu za uovu? Imeingiziwa kanuni zingine feki mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninaamini kabisa tunaelewana vizuri, ijapokuwa kuna mtu mwingine amekaa hapo anatamani aweze Aweze kuuzima huu ujumbe, yani austop aondoke zake, lakini vumilia, vumilia. Kuna wakati sindano zinakuwa zina ncha na moto mbele yake, wewe kubali tu zipenye, kwa sababu wakati mwingine kuna malaria inataka sindano ili iondoke. Unapokwepesha mahala pa kuchomewa sindano, malaria ndio inatawala zaidi. Nami nasema hiyo dhambi iache ichomwe ili ikaondoke, kwa sababu ni virus huyo. Huyo ni virus, mwachie aondoke. Wacha sindano hii ipite ili huyo virus aondoke. Aondoke, aondoke ndani yako ili uwe huru. Na anaondokaje? Acha neno hili likae ili urudi nyumbani kwako, uende kanisani ukatubu. Acha unafiki na acha kutembea kwa namna ambayo haiwezekani. Mungu hawezi kupokea sala yako, ndio nakwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ifike wakati tuambizane ukweli. Inafika wakati Yesu anakuja, ilibaki tu haleluya, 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 alafu hakuna faida wala hakuna yule ambaye yeye ataona faida huyu kwamba nimchukue baada ya kuwa ameishi miaka mingi duniani. Je, yeye amejiandaje? Unaenda kanisani alafu mwisho wa siku unaachwa hapo. Mwisho wa siku njia yako ni njia pana inayokwenda motoni. Faida yake ni nini? Si ni heri hata usingekuwepo duniani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ifike wakati ukweli lazima usimame na watu waelewe na watu watambue ya kwamba Mungu anataka nini. Jamani, Mungu anataka nini? Hilo lazima alieleweke. Ifike wakati tutembee ndani ya kweli yake. Ifike wakati tutembee pale pale Mungu anapopataka. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo mpendwa unatakiwa kuvijua, lakini vyote uvitambue katika yeye. Tunapaswa kujua vitu vingi, lakini ni katika yeye. Epukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Epukana na uovu. Na hiyo ndiyo hatua yetu ya tatu. Tusome kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa tatu. Nitakwenda tu kukupa hatua chache tu, na baada ya hapo nitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua hata hapo ulipo unatamani ukimbie, lakini vumilia tu, haina shida, na nitakupeleka mahala ambapo nataka nikupeleke, lakini kikubwa ni uweze kuelewa. Vumilia, usikimbie, usikimbie. Bwana Yesu asifiwe, usikimbie, kaa, tulia. Nami naomba ujumbe huu kukamate hapo, kufunge miguu, tulie vizuri, na masikio yako yafunguke vizuri, kama ni kizuu usikie nini kinachoongelewa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Inafika wakati tai inapotaka kukunyonga, iache ikunyonge. Yawezekana kuna kitu ambacho kinatakiwa kutokea, yani kiishia hapa kisiende tumboni ili kiweze kutoka nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Biblia inasema, uzuri na kasi ya kusoma kwa tutaenda vizuri nawe fungua Biblia yako hapo. Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Unajua sisi wapendwa wa ulimwengu wa leo tunamcha Mungu, lakini jambo ambalo hatutaki kamwe kuliacha ni kuepukana na uovu. Na hakuna uelekevu na ukamilifu pasipo kuepukana na uovu, kwa sababu bado wewe utaonekana ni mtu mwenye pancha. Maana ukikosa uelekevu pamoja na ukamilifu una pancha wewe, unahitaji kuzibwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni pancha mbaya mno, inahitaji kiraka hicho ili uweze kuzibwa. Kwa sababu huwezi kusema mimi ni mkamilifu kama ni mwelekevu kwa Bwana. Dhambi unafanya, uovu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uovu hautakiwi. Hebu tazama maisha ya Ayubu, alafu baadaye tutaambiwa alikuwa amemiliki vitu gani. Tusikimbilie kutaka mali au kumiliki, watu wa Mungu. Ifike wakati tutazame kwanza ibada tunazozifanya ni ibada zenye maana mbele za Bwana, kwa sababu hayo mengine yapo tu. Kwani Mungu hajui kwamba wewe una mahitaji? Hajui kwamba una familia? Hajui kwamba unasomesha? Hajui kwamba unadaiwa madeni? Si anajua? Mungu ana uwezo wa kuweza kuyakava hayo yote na kuweza kuyaripea yakakaa vizuri, lakini ni kwa sababu ya wewe kutokuwa na system nzuri na utaratibu mzuri wa kimungu ndani yako na katika ibada zako, unahangaika, unaona kana kwamba kila kitu hakiendi. Bwana Yesu asifiwe. Ifike wakati tuelewane, na ifike wakati uelewe, uelewe, uelewe. Naongea na wewe. Ifike wakati uelewe. Naongea na wewe unaniangalia. Ifike wakati uelewe ya kwamba kuna ibada yenye maana na vile ambavyo tunapaswa kuenenda kwa kumfuata Mungu mwenyewe. Haleluya. Mungu anataka nini? Mungu anasemaje? Tukifuata vile, hiyo ni ibada yenye maana. Haleluya. Hiyo ni ibada yenye maana. Sijaja hapa kuchekacheka ni nimekuja kukuambia hivi, lazima uwe na ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima uwe na ibada yenye maana. Ifike wakati tuambizane hilo. Kuna ibada ambazo zenye maana, yani ibada yenye maana haihitaji unafiki, kuchongeana maneno, fulani yuko hivi, no, fulani sio na kichwa tofauti na cha kwangu, fulani sijui pua ndefu kuliko ya nani. Hiyo sio kazi yako, hiyo sio kazi yako. Na hapo hapo mtu anaposengenya kwa namna hiyo, kanaenda kanakurupuka, kanaweka magoti chini eti Bwana, unajua wewe unasikia kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vimtu vya hivi unakafyetua. Haleluya. Lazima uelewe kabisa ya kwamba watu wa namna hii hawatakiwi. Na ukifanya ibada ya namna hiyo, mpendwa, haiwezi ikakuletea matunda hata siku moja. Usifikiri Mungu ni wa kiasarasara namna hiyo, kwamba nikienda tu ninaharibu, ninazini, nadanganya, naiba, nadhulumu mtu, narudi, alafu Bwana wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe ni mwaminifu. Hizo ni sifa zake, zinakuhusu nini? Wewe ulishakuwa mwaminifu kama alivyo? Sehemu ya pili ipo.